Moja ya jambo muhimu sana kwenye maisha yako ni jambo la kufanikiwa kupata madhabahu iliyo na Mungu wa kweli inayokulea kiroho.
Amina.
Madhabahu inaamua maisha ya mtu.
Amen.
Nguvu ya mtu imebebwa kwenye madhabahu husika anayoitumikia. Lakini pia moja ya kitu cha muhimu sana ambacho wengi hutafuta, ambao wanajua siri za kiroho, wanatafuta kuwa na baba wa kiroho.
Amina.
Mtu ambaye watamkubali wao kumkabidhi mioyo yao awe dhamana ya kuwalea wao kiroho na kimwili.
Amina.
Anaitwa baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni zaidi ya baba wa kimwili.
Amina.
Katika kitabu cha Ibrania kinasema tulikuwa na baba wa kimwili ambao waliturudi tulipokuwa tumekosea. Sio zaidi sana baba wa kiroho kujitia chini ya miguu yao. Baba wa kiroho anabeba nafasi mbili. Anabeba nafasi ya baba wa kimwili na baba wa kiroho.
Amen.
Ndio maana utakubaliana na mimi, kuna wakati nikiwa nawaombea watu, ninaposema mwachieni mwanangu, mtu yule anafunguliwa kiurahisi sana.
Amen.
Lakini ninapokuwa nakemea pepo kama kawaida, inaweza ikachukua muda mrefu sana. Kwa nini pepo anaogopa naposema mwachie mwanangu? Pepo anaogopa wewe kuwa mwanangu kwa sababu wewe ukiwa mwanangu wa kiroho utakuwa unaishi kwenye neema ambayo Mungu amenipatia.
Amen.
Na hakuna watu kugrow katika maisha yao ya uchumi na maisha yao ya kiroho pasipo kutambua neema ya baba wa kiroho. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha ya kiroho na ya kimwili walizingatia sana kumthamini na kumtambua baba wa kiroho. Kuna watu leo hii wanaishi maisha ambayo ni ya ajabu sana kwa sababu hawakumtambua baba wa kiroho au hawakuwatambua wazazi wa kiroho. Mzazi wa kiroho amepewa nini na Mungu? Mzazi wa kiroho ni mwamuzi. Ni mwamuzi. Halo? Mzazi wa kiroho ni nani? Mwamuzi. Kuna mambo ndugu zako wanaweza wakashindwa kuamua, lakini mzazi wa kiroho akaamua mara moja. Mzazi wa kiroho ni mfadhili. Tumeelewana eh? Amepewa neema ya kukufadhili kiroho na kimwili. Wengine ni mashahidi. Mkienda sehemu nyingine mkisema mimi natoka kwa Pastor Benja, kuna wengine pia walienda sehemu kwenye ofisi fulani wakiwa na mama. Mama alipojitambulisha wakasema, ah, nyinyi ni wa Pastor Benja? Mama akamwambia mimi ni mke wake. Akasema, oh mama. Nini? Baba wa kiroho ni mfadhili. Kuna watu wengine wanaweza wakapewa vitu na watu kwa sababu ya baba wa kiroho ameaminiwa na watu. Kwa hiyo mahusiano yako ya kiroho na wazazi wako wa kiroho ni ya muhimu sana sana, kwa sababu yamebeba uhai wako. Mungu asifiwe sana kanisa.
Baba wa kiroho au mzazi wa kiroho ni mtetezi. Napozungumza mzazi wa kiroho, kanisa mnielewe. Nataka muielewe heshima ya wazazi wa kiroho. Na wazazi wa kiroho haishi tu mama mchungaji na mchungaji. Inaendelea mpaka kwa uongozi ambao upo ndani ya kanisa, au ni wazazi wako wa kiroho katika ngazi tofauti tofauti. Haijalishi umri wake, ila ili mradi amepewa dhamana ya kuweza kuongoza kiroho, ana neema ambayo Mungu anamtambua. Usitafute vitu vya nje, angalia neema ya mtu ambayo anayo. Mungu asifiwe sana. Nimekwambia mzazi wa kiroho pia ni nani? Ni mtetezi. Sema ni mtetezi. Kwa hiyo anaweza akasimama badala yako akakutetea kwa maombi, kwa chochote. Kuna mtu mmoja alikuwa ameona maono amekufa. Alipoona maono amekufa, akafanya hivi, akafika mbinguni. Alipofika mbinguni, akaona kule mbinguni kuzuri sana, maana alikuwa mtakatifu. Baada ya hapo akasikia sauti, malaika amekuja anasema hivi, unatakiwa urudi duniani. Anasema duniani sirudi, kubaya sana. Sasa duniani kubaya sana, kuna shida nyingi. Akaona malaika anasema, mchungaji wako amekataa usife. Akashtuka kwenye maono. Na hapo alikuwa ameumwa muda mrefu, hajainuka kitandani. Akamsimulia mchungaji wake hayo maono. Mchungaji wake akasema hivi, kweli nimemuomba Mungu wiki hii maombi haya kwamba Mungu, huyu akifa ni nani mwingine akatashika nafasi yake? Kwa sababu kuna watu mchungaji hawezi akisikia tu, kuna watu mchungaji akisikia tu. Hii nataka niwaambie uwazi. Kuna jambo mchungaji, kuna mtu mchungaji akisikia anaweza kaacha alichokuwa anafanya kulingana na umuhimu wake kanisani. Sio, mnanielewa? Kabisa, tusidanganyane. Kwa sababu mchungaji atapiga hesabu badala ya asipokuwepo huyu nani, ndio kilichotokea kwa Dorcas. Kwa hiyo mchungaji akaenda akamwambia, natamka kuanzia leo sitaki ufe. Yule mtu akanyanyuka kitandani, akapona muda ule ule. Baba wa kiroho au mzazi wa kiroho. Sasa namaliza hivi. Unachohitaji kwa baba yako wa kiroho au mzazi wako wa kiroho ni matamko ya baraka. Jifunze kutafuta baraka kwa mzazi wako wa kiroho. Sasa nitakwambia mambo mawili makubwa ambayo yazingatie. Jambo la kwanza, ujue mchungaji wako au baba yako wa kiroho ni mwanadamu kama wewe. Anapoishi na wewe, jiwekee mpaka. Kuna wakati atacheka na wewe, cheka na yeye, lakini jiwekee mpaka katika kucheka na yeye. Kuna wakati mtapiga story, usipige story ukajiachia mpaka ukazuia ile mianya ya yeye kukupitisha vitu vya kiroho. Kadhalika kwa kiongozi wako wa juu yeyote yule. Tumeelewana eh? Tumeona wapendwa? Kabisa. Kabisa. Mara mwisho nilipoenda Mwanza kulikuwa kuna semina kwa Askofu Lilo. Mimi kila nikutana nao nawasalimiaga kwa sadaka. Yaani tukienda kwenye makongamano, najua baba yuko pale, baba mkuu yuko pale, na msaidizi wake yuko pale, baba yangu Mwakalonge yuko pale. Kwa hiyo nakuwa nimezipanga. Ti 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 kulingana na level ya mtu. Kwa hiyo nikifika namsalimia hivi. Sasa watu wakashangaa sana, wakasema hiyo nayo ni kali. Nilipoingia kanisani nikamkuta baba yuko pale. Nikapiga magoti. Nikamsalimia baba, nikampa sadaka yangu. Nikasema nimekuja kwa ajili ya kusikiliza semina na baada ya hapo nitarudi Musoma.
Kilichowachanganya ni kupiga nini? Magoti. Hiyo ni ishara ya kujitiisha chini ya mtu, kwamba hivi nimeweka level. Na ndio maana kuna wakati, msifikiri vibaya sana, kuna wakati, ndio maana kuna wakati mimi unatakiwa unisalimie, kukutana na mimi unasalimia hivi. Sio ukifanya hivyo unaniabudu. Kuna wakati punguza sana mikono na mimi. Yaani kuna wakati tu msalimie mchungaji hivi, labda yakupe mkono unasema mwanangu naomba. Ni vitu vya kiroho mnaweza kuviona vya kawaida sana, ila ni vitu vya kiroho vina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Watu walipoweza kupuuza heshima ya wazazi wa kiroho, ndipo maisha ya waumini yakaanza kuwa mabaya, hayana sifa. Tumeelewana eh? Kabisa. Na kwa jambo la kwanza hilo limekaa kwa sura hiyo. Lakini jambo lingine ambalo litakusaidia kwa wazazi wako wa kiroho, wanahitaji, nimesema kuhusu kuheshimu, lakini kwenye kipengele cha kwamba hivi wanahitaji kufurahishwa katika eneo la utii. Tumeelewana eh? Baraka ya mzazi wa kiroho ipo kwenye utii. Mchungaji yeyote yule akimuona mshirika anatii, kwenye mambo yake anatii, kwenye dala yake anatii, anapenda kuwa mtii, anatekeleza, mtu huyo anakuwa yuko kwenye moyo wa mchungaji. Na kama uko kwenye moyo wa mchungaji, yupo kwenye moyo wa Mungu. Kwa hiyo unapohitaji kupata baraka kutoka kwa mzazi wa kiroho, angalia utii wako. Tumeelewana eh? Lakini jiepushe na yale mazoea. Tumeelewana eh? Ni kweli we ni mama una watoto, lakini na mke wangu pia na watoto. Achana na mazoea yale ya wewe unaitwa Mama Nyangeta, yeye anaitwa Mama Gabriel. Mama Gabriel naye anakuita Mama Nyangeta. Ni tu vitu tu kawaida sana, mnatoa kwa kawaida, lakini ndani tuna madhara makubwa, maana vinazuia kupitisha vitu vyako vya kiroho. Asante. Inazuia kupitisha vitu vyako vya kiroho. Amen kanisa. Lakini anachokihitaji pia ndio hiki leo mnaenda ukifanya. Kanisa hili linyanyuke sana na libarikiwe mno, ni lazima liongeze viwango vya kumtunza kimwili mchungaji wao.
Amina.
Yaani hapo wasikosee. Watunze nyumba ya mchungaji, watunze wazazi wao wa kiroho, watunze.
Amen.
Watunze kwa chakula, watunze kwa mavazi, watunze, wawatunze kwa kuwasema vizuri, wawatunze katika kila kitu, wawatunze kimwili.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Na hili ndilo ambalo lilimtokea Yakobo. Yakobo alikuwa ni mtoto wa mzee Isaka pamoja na Esau. Baba yao alipokuwa mzee akasema anataka wamfanyie mawindo kama ambavyo leo mnataka kufanya mawindo.
Amina.
Uthamani wa upendo wenu kwa baba wenu wa kiroho unategemeana na vile ambavyo mnamhudumia.
Amina.
Usitake Mungu wangu akuhudumie kwa kiwango kikubwa kama wewe unihudumii mimi kimwili kwa kiwango kikubwa. Halo?
Amen.
Hiyo ni ya kiroho, ni ya kimwili?
Ni ya kiroho.
Usitake kabisa kama wewe unihudumii kwa kiwango kikubwa. Mimi ni anwani yako.
Amina.
Mimi ni barua yako, ninasomwa. Nikivaa hivi nikitokeza wanasema Jehova Jireh imetokeza.
Amen.
Mama mchungaji akiwa mahali anawakilisha Jehova Jireh kila mahali. Kwa hiyo sisi ni anwani yenu, na viongozi wengine nao wa kanisa ni anwani yenu. Tunapozungumza jambo hili, Ni pamoja na kuwatendea mema hata viongozi wenu.